Kocha wa raga wa Kenya wa wachezaji saba kila upande Paul Treu amejiuzulu. Treu amesema migogoro katika shirikisho hilo limechangia kujiondoa kwake na kazi yake ya mwisho na Kenya itakuwa ni katika msururu wa Port Elizabeth nchini Afrika Kusini.
Kocha wa timu ya raga ya wachezaji saba kila upande Paul Treu amejiuzulu wadhifa huo. Kumekuwa na shinikizo kwa kocha huyu kujiuzulu kutokana na matokeo duni ya timu ya taifa ya raga, na baada ya takriban mwaka mmoja ameamua kutupa jongoo na mti wake. Kenya imetoa alama 4 pekee kutoka katika misururu miwili ya raga nchini Australia na Dubai, na ipo katika nafasi ya 14 kwenye jedwali. Katika msururu wa Dubai, Kenya ilipoteza michuano yake yote ya makundi dhidi ya Australia, Uingereza na Marekani. Kenya ililazwa na Samoa alama 40-5 katika taji la ball mkombo wa robo finali kabla ya kulaza Brazil alama 22-7. Fauku ya haya kijisababu chake cha matokeo duni kimekuwa ni kutokuwa na uzoefu katika kikosi chake. Treu amesema anajiuzulu kutokana na migogoro katika shirikisho hilo, jambo lililochangia kwa ndoto yake ya kupeleka Kenya katika mashindano ya Olimpiki kusalia ndoto tu. Mwenyekiti wa raga nchini Mwangi Muthee alisema kwamba ni pigo kwa Kenya kupoteza kocha huyu, lakini shirikisho litatafuta mrithi wake pindi tu timu hii itakapotua nchini kutoka Afrika Kusini. Hassan Juma, KTN Michezo.